Umeendelea kutuhudumia, tumeuona mkono wako, tumeona neema yako na nguvu zako zikitembea pamoja nasi. Tunaendelea kukualika katika sehemu hii nyingine ya pili, ili Bwana ukaseme nasi, sema nasi kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunahitaji kusikia kutoka kwako, tunahitaji kugangwa mioyo, tunahitaji kuvushwa mahali tulipokwama, tunahitaji kuona mkono wako ukitembea pamoja nasi. Roho Mtakatifu ni mwalimu, tunakualika tena useme nasi, tunakualika utufundishe katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5, itasoma mstari wa 5 hata ule mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 5 hata ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ninyi vijana watii wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi pingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Weza na yeye hata milele na milele. Amen. Naomba tuketi.